Ndiyo, ni mwamba kutoka Ouagadougou amerejea tena kwenye NBC Premier League na kocha wake amezungumza kwa furaha kweli kweli, Miguel Gamondi, juu ya kurejea kikosini Stephane Aziz Ki. Ziko sababu kadha wa kadha ambazo amezizungumza kutokana na kukosekana kwa Aziz Ki. Yeye amekiri kwamba pengo lake limeonekana na sasa amerejea. Amesema wametolewa kwenye AFCON, muda kidogo hakucheza Stephane Aziz Ki. Atamtazama na ataangalia kiwango chake, kama mambo atakuwa mazuri basi atamtumia kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini yote kwa yote amesema anafahamu Aziz Ki sasa hivi hayuko sawa baada ya kuuguliwa na mzazi wake, kwa hiyo huenda hayuko sawa. Yote hayo watayatazama, lakini yote kwa yote kuna nafasi kubwa kweli kweli ya kumtumia Aziz Ki, na kocha amekiri pengo lake limeonekana na mwenyewe amerejea kuja kuliziba pengo lake yeye mwenyewe. Jina langu naitwa Nicholas John, niko na Yusuf Katalambula, lakini nikwambie tu ya kwamba sasa iko habari njema kweli kweli juu ya Data Pesa. Ni mchezo ambao utakuja hivi karibuni kwako mwanamichezo mwenzetu kwa ajili ya wewe kupata mipesa kweli kweli. Tuendelee na Yusuf Katalambula wakati wana Data Sports wanasubiria habari njema ya Data Pesa. Uko vizuri?
Nipo poa.
Kocha Gamondi umemsikia bwana, amefurahia sana kurejea kwa Stephane Aziz Ki. Alikaa kimya, lakini baada ya kurejea amezungumza bwana, kweli pengo lake huyu mwamba lilikuwa linaonekana. Tuanzie hapo hapo alipoishia yeye, pengo lake lilikuwa linaonekana kwa kiasi gani, na Yanga sasa watafaidika nini kuja kwa Aziz Ki, kwa sababu kwa sasa kumekuwa na changamoto ya kutupia mabao kwenye hiyo timu, na yeye Stephane Aziz Ki ndio kinara wa mabao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mabao 10 kwenye wavu.
Ukiangalia Young Africans wanavyocheza bila Stephane Aziz Ki katika mechi tatu ambazo wamezicheza.
Ndio. Okay.
Stephane Aziz Ki ana sifa kuu tatu ama mbili. Sifa ya kwanza kutengeneza nafasi. Sifa ya pili kuamua mchezo. Sifa ya tatu kutengeneza balance katika eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Na ndio maana katika mechi zote ambazo ameshinda goli 5-5 lazima utamkuta Stephane Aziz Ki yupo pale na amehusika kwa asilimia zaidi ya 70 katika ushindi wa hayo magoli 5 dhidi ya timu ambazo wamezifunga hizo goli 5.
Yes.
Kurejea kwa Stephane Aziz Ki wanaongeza nini kwenye kikosi cha Young Africans? Kitu cha kwanza ambacho kitaongezeka ni kuamua mchezo mapema.
Yes.
Stephane Aziz Ki ana ile asili ya kuweza kuamua mechi.
Okay.
Tumeona mambo yanafanywa na baadhi ya wachezaji katika timu zingine na akiwepo unaweza usimuone.
Yes, doctor.
Nikurudishe kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Baada ya mchezo kumalizika, tulikuwepo uwanjani pale, tuliongea na baadhi ya mashabiki. Mashabiki wengi walikuwa wanasema kocha Gamondi alikuwa anakosea, kwa nini alikuwa amtoe Aziz Ki? Aziz Ki alikuwa anaonekana amechoka. Mengi yaliongelewa. Lakini kocha ndo anajua huyu mtu ambaye yupo pale anaweza asionekane, lakini kwenye kosa moja tu la mpinzani ambalo atalifanya, basi anaweza akabadilisha ubao wa matokeo.
Matokeo. Yes.
Kwa hiyo nimeona Yanga walikuwa hawana shida katika eneo la kutengeneza nafasi bila Aziz Ki katika hizi mechi tatu, kwa sababu Pacome Zouzoua alikuwa na kiwango bora sana, nafasi nyingi zimetengenezwa. Uthubutu ama labda niseme uwezo ambao bado hajaonyesha Joseph Guede pengine imekuwa changamoto, lakini kwa swala la kutengeneza nafasi Pacome Zouzoua alijitahidi kutengeneza nafasi, nafasi zilikuwa zinaonekana, lakini kilichokuwa kinakosekana ambacho alikuwa na kimisi, na naamini urejeo wa Stephane Aziz Ki utaenda kuweka sawa hilo jambo, ni kuamua mechi kwanza, kuzitumia vizuri free kick.
Ndio. Okay.
Mara nyingi sana nimeona Young Africans wamepata free kick tena karibu kabisa na D ya mpinzani, lakini bado follow zinapigwa zinakosekana.
Ndio.
Naamini Stephane Aziz Ki kwenye follow 3 4 ambazo zinapatikana, lazima kuna mmoja ambaye anaweza akafunga. Hiyo ni kutokana na yeye mwenyewe jinsi ambavyo na ubora aliokuwa nao ya.
Okay. Na ubora aliokuwa nao Sadakta
Lakini pia kitu kingine, Stephane Aziz Ki kadri mchezo unavyoenda, akiona kwamba matokeo bado yapo upande wao, ile work rate yake inakuwa inaongezeka, inapanda inapanda, mwisho wa siku hadi anakuja kuamua mchezo.
inapanda.
Kwa hiyo Mwalimu Gamondi lazima afurahie kurejea kwa Stephane Aziz Ki kwa sababu kuna vitu ambavyo atavileta. Ukiangalia pia safu yao ya ushambuliaji kidogo imekuwa na changamoto, kwa hiyo kuna vitu ambavyo ataviongezea Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo namuelewa Nabi anavyofurahia kurejea kwa Stephane Aziz Ki.
Umezungumza hapo, nafasi zilikuwa zinatengenezwa, lakini mwalimu yeye amekiri kwamba Stephane Aziz Ki bwana, mchango wake ni mkubwa sana kwa kikosi cha Yanga.
Sahihi zaidi.
Kama zilikuwa nafasi zinatengenezwa na mwalimu anamuhitaji kwenye kikosi, unadhani Stephane Aziz Ki sasa ataongeza nini cha ziada ili Yanga iendelee kuwa bora zaidi?
Ataboost safu ya ushambuliaji.
Okay.
Kuna vitu vimepungua kwenye safu ya ushambuliaji. Nadhani tukiwatolea mfano wapinzani wao Simba Sports Club.
Yeah. Ndio.
Mwalimu Benchika aliwahi kusema kwamba safu yake ya ushambuliaji kuna kitu kinakosekana. Kitu chenyewe ni speed.
Ndio.
Wachezaji wengi wamekuwa ile speed ya kwenda kushambulia hakuna.
Hawana.
Nadhani amefanyia marekebisho. Tumemwona Chama sasa hivi, nafasi ambayo anachezeshwa sasa hivi. Kwenye makaratasi ukimwangalia Chama unaweza ukamwona anatokea pembeni. Afu Ntibazonkiza anasimama kama namba 10.
Ndio.
Lakini katika uchezaji kwa 70% Chama anacheza nyuma ya namba 9. Alafu kwa 30% anacheza huko upande wa pembeni. Na ndio maana unaona Simba tangia rudi spidi kidogo imeongezeka katika eneo lao la ushambuliaji.
Yes. Okay.
Na Stephane Aziz Ki pia akija Yanga, kitu ambacho nakiongeza cha ziada ni maamuzi, sasa kushuti, kwa sababu tumeona wewe mwenyewe umeangalia mechi za Yanga, ukihesabu mashuti ambayo amepigwa ni machache sana.
Okay.
Kama hii mechi ya Mashujaa ni shuti moja tu ambalo alipiga Mudathir Yahya, lakini mengine unaona kama pasi fulani zinapigwa alafu mipango inakuwa haipatikani. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ataongeza ile shoot, na siku zote shoot inakuwa na faida yake.
Okay.
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho nakiona Stephane Aziz Ki atakiongeza cha ziada, lakini mengine bado Yanga alikuwa wapo vizuri, ni fitness tu kidogo kutokuwa sawa kutokana na kukaa nje kwa muda mrefu.
Ndiyo, Yanga walikuwa vizuri, lakini fitness ndiyo ambayo imeshuka chini kutokana na kuto kucheza michezo ya kiushindani kwa muda mrefu. AFCON kidogo imechangia Yanga wao kushuka kidogo, maana wachezaji muhimu waliondoka kwenye timu zao za taifa 7 kama si 8, wote walikuwa hawapo kwenye kikosi hicho cha timu ya Young Africans. Hivyo sasa wanaporejea lazima kidogo wajitafute tafute, wakijipata gari imewaka. Lakini Yanga pia si haba, tusimalize maneno bwana, ikumbukwe michezo mitatu toka kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wameshinda michezo miwili, wamepata sare mchezo mmoja. Hivyo Yanga wamevuna alama 7 kwenye michezo mitatu, si haba, ni wastani mzuri kweli kweli. Hawajaruhusu kupoteza mchezo wowote ule. Kwa hiyo tusimalize maneno, labda kinachofanya tuone Yanga kama imeshuka hivi ni zile 5G 4G ambazo tumezoea kuziona hazionekani. Sasa kama watu walizoea kula biliani, kula makange, alafu unapiga pale kitu cha dona na mlenda, ndio kidogo anahisi kama vile kuna mambo hayako sawa. Swali la kizushi Yusuf Katalambula, kabla hatujamaliza, Joseph Guede, hivi ni kweli huwa anawameza wenzie, wanaonekana kama wako pungufu, yani anakuwa ni mchezaji hewa? Nimekutana na hizo mada mtaani, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Na
Kwako wewe unaona na mchango mkubwa kwenye hasa hizi mechi mbili ambazo amepata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kidogo?
ya mchango anao mchango, kwa sababu ujue soka la sasa hivi ni soka la kisasa, limebadilika sana.
Ndio.
Yaani soka la zamani tulikuwa tunamhukumu forward kwenye kufunga goli.
Ndio.
Hata kama atakuwa ana mchezo mbovu kiasi gani, lakini akifunga watu wote watamuimba.
Ndio.
Ila kuna vitu vidogo vidogo ambavyo anavifanya Joseph Guede, labda kwa jicho la kawaida la kishabiki hawawezi kuliona, kwa sababu wao wanachotaka yeye afunge goli.
Okay.
Joseph Guede mwili wake jinsi ulivyo ni ngumu sana kumtoa katika njia.
Okay.
Joseph Guede pia ni mzuri kwenye kupiga heda. Nadhani umeona mpaka sasa hivi katika mechi tatu alizocheza amepiga vichwa ambavyo vilikuwa vinakaribia kwa goli kama vitatu, na nadhani kwenye game ya Mashujaa, game ya Dodoma alipiga kama viwili.
Yeah. Ndio.
Lakini pia Joseph Guede kuna nafasi kama mbili alizitengeneza ambazo zimeshindwa kuwa magoli. Pia Joseph Guede tunakiri kwamba bado pia ni mgeni pale klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kama na wakaba wenzie sio kweli.
Yeah.
Vipo vitu ambavyo anavifanya. Sema kwa jicho la kishabiki unaweza usivione, lakini kwa jicho la kichambuzi, jicho la kifootball, Jicho la kuangalia mpira jinsi ambavyo umebadilika, mchango anao na unaonekana.
Ndio.
Na soon tu pengine kiko ambacho anakitaka kuhusu magoli kinaweza kikakuwepo pale, kwa sababu hata Yanga yenyewe style yao ushangiliaji mwenyewe unaona wanaongoza kwa magoli watatu wa juu wote ni viungo ya uchezaji, ya style yao ya uchezaji.
Yeah. Yanga style yao ya ushangiliaji ama style yao ya uchezaji? Ah, okay.
Ukiangalia vinara mabao wote ni viungo. Hapo namkuta Stephane Aziz Ki mwenye goli 10, Maxi mwenye goli 8, Pacome, Mudathir Yahaya, kwani Mzinze hayupo?
Maxi Mpia Nzengeli, hata pia Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua,
Yupo. Kennedy hayupo?
Yupo, Kennedy yupo.
Yupo. Lakini kwa nini hao hawapigi kelele waseme wanawakaba kile waje wamseme Guede? Nadhani matarajio.
Wanasema Guede anawakaba wenzie bwana.
Wanakosea matarajio. Yaani wao walikuwa wanataka afike tu aanze kufunga magoli, kitu ambacho hakipo, taratibu tu.
Na
Yaani hata chai ukimimina tu unakoroga sukari na
Katalambula, kwa nini mchezaji akija kwenye ligi husika akifanya vizuri utasikia mtu bwana akijua anajua tu, lakini akija akianza kwa chini kabisa mambo akiwa eleweki, utasikia mpira wa kisasa umebadilika bwana, watu wanatakiwa wapewe subira. Hii inatokana na nini Katalambula hii?
Ni maneno tu ya kishabiki hayo. Hayo ni maneno tu ya kishabiki.
Sawa, mimi nikushukuru sana Yusuf Katalambula.
Shukrani sana.
Ndio, ni Yusuf Katalambula huyo, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Nilikuibia siri juu ya Data Pesa. Ni mchezo ambao unataka kukupa wewe mipesa mingi kweli kweli kupitia simu yako kiganjani. Utakuwa pia unacheza hiyo Data Pesa, unaweka buku na kuendelea bwana. Ukitia buku una uhakika wa kupata kuanzia 50,000 na kuendelea. Ziko zawadi hivi kibao kweli kweli zinatoka hapa hapa Data Sports. Hakika sisi no bla bla tunaamua kurejesha kwenu nyinyi ambao mnafanikisha sisi kuonekana vizuri kweli kweli na kuwa na mwendelezo bora wa vipindi vya michezo. Kwa hiyo sasa tumeona ni nini ambacho tutawapa, tukaona bwana tuwape Data Pesa. Ni mchezo ambao utaweka shilingi 1,000 kwenye laini yako ya simu, alafu utatuma bwana. Kwa mfano ikija kwenye namba ya kampuni, kama unatumia Tigo, unatumia Voda pamoja na Halotel, bwana ingiza namba ya kampuni bwana. Utatia pale namba kampuni 929296, alafu neno lako la kumbukumbu utaandika neno data. Ukituma kwenye neno data utatia namba ya simu na wacha buku pale, unakuwa na nafasi moja ya kushinda 2,000, unajitengeneza nafasi mbili za kushinda. Ukiweka 10,000 nafasi 10 za kushinda. Unasubiri nini? Muda ni wa kwako bwana. Unaweza pia hata sasa hivi wakati tumeiweka hii kama ya moto moto, unaweza kaanza wewe ukacheza, alafu ukajikuta umekuwa mshindi kwa kuwa umekuwa wa kwanza kucheza kabla ya wengine hawajasanukia hii Data Pesa, kwa maana bado haijawa rasmi. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru pamoja naye Brani James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Pembezoni mwangu yupo Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli kutoka Tabora. Kwa heri.